Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote.
Mpendwa msikilizaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika kipindi kizuri sana, kipindi cha kupokea faraja kutoka kwa Bwana wetu Mungu anayetujali, ambaye kwa upendo wake wa pekee alimtoa mwanawe Yesu Kristo akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu wote. Katika wakati huu ambapo ukiwa umetulia mahala fulani, inawezekana upo katika gari yako, inawezekana upo nyumbani, inawezekana uko kazini kwako, yawezekana uko ofisini, popote pale ulipo, ni wakati mzuri ambapo tunakwenda kutafakari neno la Mungu na kile ambacho linatuambia. Leo hii tunaangalia Zaburi ya sifa ambayo inakutoa katika kamba za adui. Zaburi ya sifa inayokutoa katika kamba za adui. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kutukuza na kushukuru kwa sababu ya neema yako kuu. Asante, maana we ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda, na kila siku unatufungua mawazo yetu na akili zetu ili tukuelewe zaidi na zaidi. Uwe nasi wakati huu, na ikiwa kuna kamba imemfunga mtoto wako, kamba yoyote, basi ikapate kufunguka tunapoangalia Zaburi hii ya sifa inayofungua kamba mbalimbali. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji ambaye unapata ujumbe huu kupitia Mahubiri TV au kundi letu la Telegram la maombi yanayojibiwa, wakati fulani unaweza ukajikuta umefungwa katika kamba fulani, umefungwa katika vitisho. Kuna mambo yamekuzunguka kiasi kwamba unashindwa la kufanya. Kila mmoja ana kamba ambazo zinamfunga. Tumezoea mara nyingi sana ya kwamba mara nyingi tukiwa na changamoto kama hizi tunaomba. Ni vizuri, lakini nataka nikukumbushe hili. Kuna nguvu kubwa katika kusifu. Katika kusifu kuna kufunguliwa kamba. Zaburi ya 18 ni kati ya zaburi zenye sifa, lakini ambazo zina nguvu ya pekee, maombi ya pekee sana ya kufungua kamba mbalimbali ambazo zimemfunga mtu. Tutasoma zaburi hii, na mimi sijui kwamba wakati huu ni kitu gani ambacho unakipitia, mimi sielewi. Lakini chochote ambacho unakipitia, kamba yoyote ambayo unaona imekufunga, unajaribu kujikwamua na unashindwa. Inawezekana ni urahibu, addiction ya aina yoyote, mimi sijui, lakini wewe unaelewa. Habari njema ni hii, kuna kufunguliwa katika kumsifu Mungu. Zaburi ya 18, ninaanza fungu la kwanza. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu, na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Sikiliza vizuri hiyo. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Fungu la 4. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kupanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Mafungu hayo yote yanaelezea jinsi Mungu alivyo na nguvu. Hizo ni sifa za nguvu zake. Fungu la 14, akapiga mishale yake akawatawanya, naam umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako. Alipeleka kutoka juu akanisikia na kunitoa katika maji mengi. Mimi sijui yupo kwenye maji gani unaposikia sauti hii. Huenda kuna jambo unalipitia mpaka unaona kama vile maji yamekufika shingoni na huwezi kutoka. Lakini fungu la 16 Zaburi ya 18 nasema, alinipeleka kutoka juu akanishika na kunitoa katika maji mengi. Fungu la 17, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Fungu la 17 lisikilize vizuri. Inawezekana wale adui ambao wanapambana na wewe wana nguvu kuliko wewe, lakini habari njema ni hii, Bwana anakuokoa. Anasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Fungu la 18, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Fungu la 20 iliwe makini nalo sana. Anaposema sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu, hana maana ya kujisifia. Ni haki ipatikanao kwa njia ya imani, kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Daudi ni kati ya watu ambao walielewa kwamba huwezi kusafishwa bila kusafishwa na Mungu mwenyewe. 21, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. 22, hukumu zake zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. 25, kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu. Oh, fungu la 28, msikilizaji lisikilize tena. 27 na 28 napenda kurudia kwa ajili yako wewe. 27, maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa. Inawezekana unaonewa, na macho ya kiburi utayadhili. 28, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu. Oh, Bwana anaiwasha taa yako. Hebu ongea maneno haya mpendwa unanisikiliza. Nataka uongee maneno haya sasa. Yaongea maneno haya ambayo nakwenda kusoma fungu la 28. Ongea pamoja nami fungu la 28. Naanza sasa. 1, 2, 3. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu anaiangazia giza langu. Fungu la 28 ni kwa ajili yako. Naendelea fungu la 29. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Kumbuka nilisema hiyo mwanzoni kwamba anaposema haki yangu, haki yangu hana maana kujisifia. Ni kila kitu ambacho anapewa na Bwana, mpaka haki anapewa na Bwana, nguvu anapewa na Bwana. 33. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu, yani mepesi, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. 34. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitengemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga-piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, huniitishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea. Wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, naam waniinua juu yao walioniinukia, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Fungu la 50, taja jina lako sasa. Wewe unayenisikiliza, taja jina lako sasa. Anaposema ampa mfalme, sema jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na mzao wake hata milele. Rafiki yangu, zaburi hii baada ya kuisikia namna hii, vifungo vinakatika katika maisha yako na unashinda kila aina ya adui anayekugandamiza na kukutesa. Rafiki yangu, baada ya kusikia maneno haya, nguvu ya Mungu inapenya ndani yako sasa na ushindi mkuu unapatikana. Dakika hizi 15 ziwe ni dakika ambazo zinakwenda kubadilisha maisha yako kabisa. Mimi sijui unapitia kitu gani katika masaa haya, lakini na habari njema kwako ya kwamba Bwana anakujali, Bwana anakupenda, Bwana anakufungua, Bwana anakutengeneza upya, Bwana anawasambaratisha adui zako, Bwana anakuinua, anakufanya kuwa mwepesi katika safari. Bwana anafungua vifungo vyote ambavyo vimefunga maisha yako, vifungo vya dhambi, vifungo vyote, vifungo vya kiuchumi, vifungo vya mahusiano, vifungo vya ajira, vifungo vya kazi, Kila aina ya vifungo vinakatika sasa. Bwana akufanyie hivi na kuzidi. Bwana akakutendee makuu, nawe ukaendelee kulishukuru na kuliinua jina lake kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, baada ya kusikia ujumbe huu, na kuomba kwa neema ya Bwana ukausambaze kwa watu wengi, ili sio wewe tu unayefunguliwa, lakini na wao pia wakafunguliwe popote walipo. Bwana akubariki na kupiganie unaposambaza habari njema hizi kwa kila mmoja. Mungu awe nawe kwa jina la Yesu.